Okay, sawa. Hii hapa ni STL Media Tanzania. Asante pia kwa kuwatch. Mimi naitwa presenter_YG. Nataka nikufahamishe kuhusiana na mambo kadhaa kwenye Tuongee, si ndio bana? Kama ulikuwa haufahamu itabidi ufahamu siku hii ya leo ya kwamba mtoto mdogo anapozaliwa mpaka anapofikia umri, mshanaelewa, wa kutumia toilet au wa kwenda washroom au wa kwenda chooni, si ndio bana? Kwa mtoto mdogo huwa anatumia wastani wa nepi 8,000. Ushanielewa? Kwa wale wa mama ambao pia mko na watoto, mnaweza pia mkatupa takwimu yenu kwamba kuna ukweli wote ndani ya hilo hapo, lakini kulingana na tafiti nepi 8,000, baada ya hapo mtoto ndo anakuwa na uwezo wa kwenda labda washroom au akajitambua kwamba huu ni muda wa kwenda labda kujisaidia. Umeshanielewa bana? Sawa. Kitu kingine ambacho pia nataka ukifahamu, kuna kitu kinaitwa TID Soptimist, si ndio bana? Unaambiwa ni mtu anayeongoza kwa kuchelewa sababu anaamini muda mwingi. Ushanielewa? Anayeongoza kwa kuchelewa sababu anaamini ana muda mwingi. TID Soptimist. Umeshanielewa? Ichukue pia hiyo hapo kama pia ilikuwa hujawahi kufahamu. Umeshanielewa bana? Na kwa kumalizia pia kwenye hii hapa tuongee, fahamu ya kwamba wapenzi wanaoishi pamoja kabla ya kuchumbiana wana uwezekano mkubwa sana wa kupeana talaka kuliko wale wanaosubiri. Wapenzi wanaoishi pamoja kabla ya kuchumbiana wana uwezekano mkubwa wa kupeana talaka kuliko wale wanaosubiri. Hayo ni machache ambayo nimekusogezea katika kufahamu na tuongee ya STL Media Tanzania. I go by the name presenter_YG. Until next time, usiache kushare, kusubscribe pia na kulike. Ciao.